Shifting focus, ODM and Azimio leader Raila Odinga wants the prices of petroleum products in the country to be reduced significantly following the reduction of crude oil prices in the world market. Speaking in Merueshi village in Kajiado East constituency during a Thanksgiving ceremony, Raila Odinga said it would be unfair for EPRA not to reduce the prices of petroleum in the wake of what's happening in the world market. He said the prices should be reduced by 45 shillings or even 50 bob to cushion Kenyans from the pressure caused by the high cost of living.
Jamaa wameshindwa kuendesha hali ya uchumi sawa sawa. Sasa wanaanza sasa kujaribu kuuza mashirika ya serikali. Mashirika ya serikali wanataka kuuza, wameshauza zingine, wametoza ushuru. Sasa wamesema hii kampuni hii tutauza, hii tutauza, KICC watauza, pipeline wataka kuuza. Tumesema hiyo tunakataa. Hiyo sisi Wakenya wamekataa, mali yao isiuzwe kwa watu binafsi, ibaki chini ya miliki ya umma, zile ambazo zinaitwa strategic institutions kama Kenya Pipeline Corporation zisiuzwe kwa watu binafsi. Manake wale ikiuzwa kwa watu binafsi watatafuta faida na bei ya mafuta itapanda juu zaidi. Sasa tuna habari ya kwamba bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini. Sasa natakana mwezi huu wapunguze bei ya mafuta na shilingi 45 kwa lita. Sio ati shilingi 5, shilingi 10 peke yake, 45 au 50 kwa lita. Manake bei ya mafuta imerudi chini kabisa katika soko ya ulimwengu.
Separately, Deputy President Rigathi Gachagua now says the country's